Kilichonivutia kuwa msanii ninadhani ni shughuli tu za kiburudani, lakini pia namna tunavyohusiana na wanajamii, aidha kanisani, kwa kusikiliza vipindi vya redio, lakini pia kama nina kumbukumbu nzuri, mamangu mi huwa anaimba sana, yani anaimba kuliko, yani mimi nimejifunza kwa mamangu nadhani, lakini yeye ni mojawapo wale watu ambao waliishia kuimba majumbani, gospel songs na nini na nini. Yeah, lakini pia nadhani sanaa it's a natural calling. Siwezi kusema eti kwamba kuna kitu tu kilinivutia au nini. Nadhani nina jukumu la kufanya huko kwenye sanaa. That's why mpaka sasa hivi nafanya sanaa.
Sanaa yako ina mchango gani kwenye jamii?
Aha. Mostly mi nafanya rap. Rap, lakini pia hata miziki yangu ya kuimba ime base au inatazamia zaidi kwenye yani ukombozi wa fikra, kama ambavyo utamaduni wetu wa hip hop ulivyo, kuelezana namna ya kuishi, kipi cha kufanya, kipi cha kutokufanya, mifumo inafanyaje kazi, tunafanyaje kazi na mifumo. Hivyo yani namna ya kuelekeza vijana, watu wazima na wazee kwenye namna nzima ya maisha, kama ambavyo dhima ya muziki ilivyo.
Una album ngapi?
Aha, kuhusu album, mpaka sasa hivi na album moja niliyoiachia mtaani. Aha, album yenyewe inaitwa Consistency is the Key, yani kwamba mwendelezo ni ufunguo kwenye kila kitu unachokifanya, usiache kufanya. Unaanza kutambaa, unasimama, unatembea, mwisho wa siku unakimbia. Ukiweza kupaa ina make sense, yani always be consistent. Ni album yenye tracks 19, nimeiachia mwaka 2024. Inapatikana kwa soft copy kwa WhatsApp, email au Telegram, lakini pia unaweza ukapitia pale Audiomack. Nimeweka mtu aweze kustream kidogo, but you cannot have it as your own copy, brother. Lazima uje.
Tuambie kuhusu miradi yako.
Kuhusu miradi ni kwamba mimi ni miongoni mwa wanakundi au members wa Art ni Sisi. Ukiacha ya kwamba tunafanya muziki au kuuza tapes zetu, lakini tuna mradi wa mavazi. Tuna branding t-shirts kama hizi, lakini pia tunatengeneza hoodies. Tuna mpango pia wa kuja na caps, kofia Art ni Sisi. So it's street fashion, hicho tunafanya. Lakini pia kuna matazamio ya kuendelea kufanya muziki zaidi, yani more albums to sell, lakini pia tuweze kufanya na mobile studio. Yani tumegundua kwamba kuna changamoto kubwa ya wana kuwa na ile access ya studio. Hatumaanishi wazugaji, the real ones, lakini hawana access ya studio. So tuna watu ambao ni intellectuals, tuna gear zetu ambazo tunaazimia kufanyia hicho kitu.
Okay, umetuambia kuhusu Art ni Sisi. Unaizungumziaje Art ni Sisi?
Kwa hiyo yani ni nini au
Yeah, Art ni Sisi ni to break down kwa sababu umeizungumzia huku bado watu hawafahamu ni nini Art ni Sisi.
Yeah. Aha, okay. Kuhusu Art ni Sisi, kwanza ni kundi. Ni kundi lakini pia ni familia ambayo inajihusisha zaidi na sanaa ya rap. Katika utamaduni wa hip hop. Na vitu tunavyo deal navyo haswa ni kama hivyo: muziki, fashion kama hivi, na kwa mchanganuo wake ni A Amphoteric, mimi hapa. Kuna ninja mmoja anaitwa Ramawise. Lakini.
Lakini pia kuna ndugu yetu Trial Version, so it's art. Na kwa kuwa sio swala la ubinafsi, that's why ni sisi. Yeah, ni sisi kwamba pamoja na kwamba tunafanya, lakini tunashirikiana na jumuiya yote. Pia kuna art na sisi ambayo inajumuisha art ni sisi na other friends and friends and friends. Yeah, kama trust movement hivyo.
Tueleze kidogo kuhusu Ras.
Yo, Ras. Sasa Ras ni extension ya familia ya Art ni Sisi. Naweza kusema ni pia ni miongoni mwa Art na Sisi, you see. Kwamba pamoja na kwamba sisi tuna kundi, lakini tuna watu ambao wana makundi yao, ila tunaweza tuka link up tukafanya kitu kwa pamoja. So that's where Ras came upon, au sio? Kuna Ramawise, Amphoteric, Sela Ninja. Kwa wakati huu tulishindwa kuwa na trial, pengine ni access ya mazingira na nini na nini, lakini ni moja ya familia tunaendelea na harakati kama kawaida yani. So Ras ni extension ya Art ni Sisi.
Okay, tupe mtazamo wako kuhusu tofauti wa sanaa ilipoanza na ilipo sasa.
Kuna issue wanasema, oh, game ya zamani ilikuwa gumu. For real ilikuwa gumu. Kwanza kwenye uchakataji na utengenezaji wa muziki, kuanzia access ya studio, yani kwamba ilibidi tupange foleni au wapange foleni either Majani, Enrico, sio nani, Master J, yani magoli yanahesabika kwamba usipoenda kwa huyu utaenda kwa huyu, si ndio? Lakini sasa hivi unaweza kusema kwamba teknolojia imerahisisha, yani magoli ndio yanatafuta wasanii, yani magoli hayana wasanii, kitu ambacho kinapelekea pia kuwa na wasanii wengi wabovu, kwa sababu magoli ni mengi, yani kama viwanda viko vingi na havina raw materials, so chochote kinachokwenda kinakuwa dumped humo. Teknolojia imerahisisha kwa sasa, lakini pia zamani ukiacha kwenye input kwamba unatengeneza nini, kwenye kuitoa kazi yako pia ilikuwa ni changamoto. Yani kwamba radio stations au TV stations zilikuwa ni limited, chache, si ndio? Usipopeleka ITV basi TVT, wakusubirishe mwezi waikague na nini na nini na kila kitu. Kwa ndo ile msanii anasema ili utoboe, kweli ilikuwa ni kutoboa kweli kweli. Lakini right now ukifanya kazi, njia za output ni nyingi kiasi kwamba tuna hizi wanaziita social medias, sio? Ukishaweka input yuko, wao watu wa media wanatafuta content kutoka kwetu, so lazima wakufuate, yani lazima watumie namna wakutafute then ufanye nao kazi. Kwa huo pia ni urahisi wa game ya sasa, kitu ambacho kinaathiri pia quality ya game ya sasa. Yani ukizingatia kazi na maudhui ya kazi za miaka ya nyuma zilikuwa zina uzito mpaka sasa hivi, ukilinganisha na kazi ambazo wasanii wengi wanafanya sasa hivi kuelekea mbele, yani they just do it for fun, you see. Lakini mpaka kesho kutwa mimi nikikaa hivi naweza nikamsikiliza Ferooz na Daz Nundaz, barua, au sio, na nikapata kitu kichwani kwamba kweli kumbe mazingira na maisha ni moja. Yeah, nadhani ni hivyo.
Tupe matazamio yako kuhusu sanaa miaka ijayo.
Matazamio yangu ni kwamba kwanza sanaa itaweza kuwa kiwanda kinachofaidisha wengi. Sio wasanii tu, waajiri, watu wa nini, media, si ndio? Yaani kila kitu kinachohusiana na burudani kita multiply huko kwa sense ya uchumi, economy. Lakini kwenye quality na hakimiliki nadhani kunaendelea kuwa na changamoto, kwa sababu siku hizi haina haja ya kuwa na msanii mkali, Ndio, labda maybe vocal killer au chorus killer, sio? Watu wana employ yale matumizi hata ya akili unemba, akili mnemba ya artificial intelligence.
Kilimnemba.
So quality inapungua, ni kweli inawezekana, lakini kile kitu hakina ile human feeling, sio? Yeye anafanya maagizo tu, bwana fanya hivi, fanya. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuachieve ile kazi ambayo walaji wa muziki ambao ni binadamu wangefaa kupokea. So mimi nadhani fake business itakuwepo kubwa sana, including robotics, sio kwenye kucheat. Hii sasa tunaiona mpaka hivi siku za karibuni, tunawaona mitandaoni wanabishana, hey, bana video yangu namba 10 trending. Yeah, that's right, namba 10 trending, lakini una impact gani kwenye jamii yako? Yaani jamii yako inazungumza nini kuhusu wewe? Hicho mimi ndo naona kinachoelekea kuwa. Yeah.
Hai, mwisho kabisa, ya nini vijana wanaotamani kujihusisha na sanaa?
Oi, usijidanganye mboi, yani kuhusu sanaa, kama ni bwana mdogo, eh? Kama unasoma shule, soma shule, au sio? Yani piga miguu miwili, au vipi? Kama ni mzee wa mishemishe, usiache mishemishe maana. Yani sanaa sio kazi yenyewe kama kazi hivi eti uende tarehe 15 au mwisho wa mwezi unapewa cheki, hamna. Ila inakuletea fursa wewe kuweza kufanya kazi, sio? Yani just imagine Mwana FA, sio? Ndugu yetu amepata kazi pengine pale, sio kwa sababu yeye ni msomi kuliko wasomi wengine, sio? Ila sanaa yake imemfanya, huyu ni kijana anafanya sanaa lakini ni smart, sio? Na wengine na wengine na wengine. Yani sanaa isikusababishe wewe uwape watu lawama kama ambavyo tunawaona watu wengi mitandaoni, sio? Bana, bila yule mimi ningekuwa mbali. Unaona? Kwa kama una kitu chako unakifanya, fanya. Shule usiache. Mimi ningependa kunukuu mstari mmoja wa MC One the Incredible. Sikumbuki ni ngoma gani, lakini anasema, the kids who take my business, I teach them why they should stay. The kids who take my business, I teach them why they should stay in school. Hivyo yani, na kweli alitufundisha bana. Mwenyewe napenda niwe mkubwa, nielewe labda lugha ya kigeni, ni flow kama huyu brother, you see? Lakini inakusaidia kwenye engo nyingine ya maisha. Yani hata kuna muda sanaa yako ikiwa iko chini, maanake una kitu cha kuegemea. Mkulima lima, hivyo yani. Amphoteric Tanzania.